Naam, karibu tena mtazamaji. Takriban watu 49 wameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi kati ya mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu 2026, 24 kati yao wakiuawa wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei za mafuta mwezi Mei pekee. Yaani kwa mjibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka kwa kikundi cha The Social Justice Center Working Group, ambacho pia kimeeleza wasiwasi wake kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka wiki ijayo wakati wa maadhimisho ya waathiriwa wa maandamano ya Juni 25. Mwanahabari wetu Milia Kisienya anaeleza zaidi.
Wakati Wakenya wakijiandaa kuwakumbuka mashujaa walioangamia mwezi Juni tarehe 25 katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka jana, watetezi wa haki za binadamu wameibua wasiwasi.
Dialogue.
Wakizungumza baada ya kufungua kituo cha haki cha jamii huko Naivasha kitakachotumika kurekodi na kusaidia waathiriwa wa dhulma za kijamii, wanachama wa kikundi cha Social Justice Center Working Group wamedai kuwa visa vya ukatili wa polisi na watu kutoweka vinaendelea kuongezeka licha ya serikali kuahidi kushughulikia matukio hayo.
Tunaambia serikali fidia haitoshi bila haki. Wapeane fidia, lakini wakumbuke yule polisi ambao alihusika lazima achukuliwe hatua.
Victims Protection Act. We want it operationalized. We have the act, but it is not in operation because it is not well funded, it is not prioritized by our government, it is not prioritized by the parliament.
Wache kutuprofile. We are organized. Like hapa tuko vijana ambao tuko well organized. We have an office and maandamano ambayo inafanyika, wacha kukua isiweze kuwa infiltrated na goons ili kuharibu jina ya vijana. Wanatumia hiyo for their own political mileages.
Naivasha sub-county by itself, hapa kwa lake, we have so many cases of extrajudicial killings that are not documented, that are never spoken about.
Wakati huo huo, takwimu za hivi punde kutoka kwa kundi hilo zinaonyesha kuwa mauaji yasiyopungua 49 yamenakiliwa kati ya mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu pekee. Kati ya hayo, watu 24 wanadaiwa kupoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta mwezi Mei mwaka huu. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.